Waziri Mkuu wa Tanzania Mizengo Peter Pinda ametoa wito kwa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania TAWLA kuyakumbuka makundi maalum ya watu wanaohitaji msaada wa kisheria ili Watanzania wote waweze kunufaika na taaluma yao. Akizungumza kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kwenye maadhimisho ya miaka 25 ya TAWLA, Pinda aliyataja makundi hayo kuwa ni walemavu wa ngozi, wazee vikongwe na kundi la jamii ndogo ndogo, yaani makabila yaliyosahaulika.
Kati ya mwaka 2006 mpaka 2015 walemavu wa ngozi 43 wamepoteza maisha, achilia mbali wale ambao wamepoteza viungo vyao kwa sababu za kishirikina. Ni ukatili wa kibinadamu, lakini unaochochewa na sababu za kipuuzi zinazotokana na imani potofu. Nimeona nitumie nafasi hili nalo kuwakumbusha Watanzania tuwakumbuke hawa. Kundi hili ni la wazee. Takwimu zilizopo zinaonyesha kuwa katika kipindi cha mwaka 2006 mpaka 2014 vikongwe hawa wameuawa 2219. Sababu zake ni imani potofu za kishirikina, jamii kuwa na uelewa mdogo wa sheria, ukosefu wa imani za kiroho, ukosefu wa elimu na uwepo wa waganga wa kienyeji ambao wanapiga ramli ambazo mara nyingi ni za kupotosha. Liko kundi la tatu ambao nimeona nitumie fursa hii nalo kuwakumbusheni. Ni kundi la jamii ndogo ndogo. Kundi hili ni makabila madogo madogo ambayo yamebakisha idadi ndogo sana miongoni mwao. Wako Wahadzabe, wako Wandorobo, wako Watindiga, wako Wasandawe ambao wako katika maeneo yetu hapa nchini. TAWLA ni chombo ambacho kingeweza kusaidia sana.
Pamoja na hayo, Waziri Mkuu Pinda alizindua kampeni ya kuandika wasia itakayosimamiwa na chombo hicho cha sheria. Mwenyekiti wa TAWLA Taifa, Aisha Zumo Bade, anaelezea kuhusu kampeni hiyo. Peter Edson, Mwananchi Digital.